Hello, hello my beautiful ladies, mambo vipi? Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas. Na hii sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kama haya ni mambo ambayo unahitaji kujifunza kwa kina, hakikisha umesubscribe na bofya kengele itakayofuatia ili unapata taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well, video ya siku ya leo nitawapa mbinu tano ambazo mimi binafsi nimeshawahi kuzitumia pindi nanyonyesha na wakati huo huo nikaendelea kupunguza tumbo baada ya kujifungua. Mbinu namba 1 ni kunyonyesha mara kwa mara. Yes. Unapokuwa unanyonyesha, process nzima ya kunyonyesha, maziwa yanapotengenezwa na kila kitu, inachoma calories. Inaweza ikakusaidia kupunguza mafuta, inaweza kusaidia kupunguza uzito, inaweza kusaidia kuondoa tumbo kama utatumia mbinu hii vizuri. Na kwa wale ambao hawakai na watoto muda mwingi, kama mazingira yako hayaruhusu kukaa na mtoto muda wote, na kushauri uwe una pump maziwa mara kwa mara. Hii pia ni vile vile tu itakusaidia kuchoma calories nyingi. Ni mbinu rahisi sana ambayo inampa faida mtoto, pia inakupa faida wewe. Mbinu namba 2, muda wa kutosha kupumzika na kuepuka kuwa na msongo wa mawazo pale inapowezekana. Nashauriwa kwamba ujitahidi kadri uwezavyo uepuke mazingira ambayo yanakusababisha uwe na msongo wa mawazo, vitu ambavyo vinakuletea stress, au ufanye vile vitu ambavyo vinakusaidia kurelax zaidi. Kama unaweza ukafanya mazoezi ya yoga yakakusaidia ukarelax, au kwa wale ambao wanapenda kutembea ufukweni, kama mazingira yanakufanya una relax zaidi. Kama unapenda mazoezi yale ya pia anafanya mtu ana relax, kuoga maji ya uvuguvugu, yani mazingira yote yale ambayo yanakupa amani, yanakuepusha msongo wa mawazo, yanakufanya unakuwa relaxed. Na pia ukipata usiku muda wa kutosha kupumzika pale inapowezekana, let's say masaa 7 hadi 8. Hii inawezesha homoni zako ziweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Inakuepusha kuwa na hormonal imbalance. Maana ukiwa na hormone imbalance itapelekea mwili kupata changamoto kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Mbinu namba 3 ni maji. Yes. Jitahidi kunywa maji mara kwa mara kwa sababu maji yatakufanya mwili wako muda wote uwe hydrated, na pia itakufanya uwe satisfied, usiwe na cravings kila chakula unachokiona utamani kula. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuhisi ni njaa, kumbe ni kiu, kwa kila kinachopita unataka kula. Na kama utakuwa na tabia ya kula tu bila mpangilio, itakufanya ule calories nyingi zaidi ambazo zitakuzuia kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini, hususan mafuta yaliyopo tumboni. Mbinu namba 4, najua ulijua nitaisema, ni mazoezi. Anza mazoezi kwa ajili ya kusaidia mwili wako kuchoma calories nyingi zaidi, zikuwezeshe kupunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Kwa baada ya wiki 8 hadi wiki 12, wengi wanakuwa wako tayari kufanya almost mazoezi yote. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba najua unataka kupunguza tumbo, lakini hakikisha kwa siku na dakika 30 za mazoezi ambayo yanajumuisha mwili mzima. Na chagua zaidi mazoezi ya cardio, yani mazoezi ambayo ni ya kurukaruka sana, yanachoma zaidi mafuta. Na baada ya kumaliza mazoezi hayo, fanya mazoezi ya tumbo. Ukiunganisha hiyo combo itakusaidia kupata matokeo kwa haraka sana zaidi ya mtu ambaye atafanya tu mazoezi ya tumbo peke yake. Namba 5. Yes, namba 5 ni muhimu kuliko hivi vyote nilivyovitaja hapa. Lishe bora. Swali ambalo wengi huuliza ni kwamba unaweza ukafanya diet wakati unanyonyesha? Jibu ni ndio, unaweza ukafanya diet wakati unanyonyesha, lakini diet ambayo imekamilika, sio crash diet. Diet ambayo inahusisha makundi yote ya vyakula, kiasi cha chakula sahihi, na haimfanyi mama huyu akahisi njaa kupindukia kipindi anapokuwa anaifuatilia. Nikiwa namaanisha kwamba hauruhusiwi kufanya crash diet, ila unaruhusiwa kufanya diet kamili. Crash diet ni zile diet ambazo unakula kiasi kidogo cha chakula na haupati chakula kutoka katika makundi yote. Hiyo ndo hairuhusiwi. Naweza nikakupa mfano wa kula kwa siku, chakula ambacho anaweza akala mama anayenyonyesha na akaendelea kupunguza uzito, akaendelea kupata maziwa ya mtoto vizuri na akaendelea kujisikia vizuri kabisa bila kujihisi kwamba yupo kwenye diet.
Hizo ni mbinu tano ambazo ukizifuata nina uhakika utapata matokeo mazuri sana. Fanya kwa muda mrefu pasipo kukata tamaa, na hakikisha hauhisi kizunguzungu, hauhisi kuishiwa nguvu, hauhisi kuchoka sana kipindi unafuatilia vitu hivi, ili ujue kwamba unafanya vitu kwa usahihi. Kama una swali, uliza swali lako sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi maelekezo au kujiunga na programu iliyoandaliwa kulingana na vipimo vyako mpaka utakapopata matokeo unayohitaji, tutafute kupitia namba zetu za WhatsApp 0683836293. Okay guys, bye bye. Tuonane katika video zijazo. I love you, I love you so much.